Somo linaitwa kukua kiroho. Kukua kiroho. Tunapookoka, tafsiri nyingine inatuonyesha kwamba tunakuwa tumezaliwa mara ya pili. Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Na baada tu ya kuzaliwa mara ya pili, kinachofuata ni kukua. Mwambie jirani yako, kukua. Hatupaswi kubaki katika hali ya uchanga. Mchakato wa kukua ni mchakato endelevu. Tangu umezaliwa katika Mungu mpaka utakapomaliza katika Mungu utaendelea kukua. Level ya kufikia katika ukuaji sio ya mwanadamu yoyote. Level ya kukua tuliyopangiwa ni kumfikia Kristo katika yote. Sema amina kubwa. Watu wa nje hawazaliwi mara ya pili. Wakizaliwa wamezaliwa. Wewe ndio umepata neema ya kuzaliwa mara ya pili ili uyaishi maisha ya Mungu. Haya ni maisha mapya. Huwezi kuyaishi mpaka umezaliwa. Hatuanzi kutembea na Mungu kwa kukarabatiwa. Tunaanza kutembea na Mungu tunapozaliwa mara ya pili. Ni siri, lakini siri ya ajabu inayoleta maisha mapya. Kukua sio kitu cha hiari. Kukua ni lazima. Kila anayezaliwa lazima awe na nia ya kukua ndani yake. Kwa sababu usipokuwa, mateso uliyoyapata ukiwa duniani yataendelea kutesa kwa sababu ya kimo cha uchanga katika roho. Ili uwe mbabe, uyaweze yaliyokuweza, uyashinde yaliyokushinda, unahitaji kuanza kukua punde tu unapozaliwa mara ya pili. Agent mkubwa, kuna mtu ananifuata mahali hapa? Agent mkubwa wa kuingiza kwenye maisha ya kukua anaitwa neno la Kristo. Neno la Kristo. Ndio maana Biblia inasema na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Kwa baada tu ya kuzaliwa unahitaji kile kilichokuzaa kimo ndani yako, ambaye ndio Roho Mtakatifu yumo ndani yako. Yeye Roho Mtakatifu hajui kufanya kazi na kitu kingine, lakini Roho Mtakatifu anapopewa neno, Roho Mtakatifu hugeuza maisha yako na kuyafanya maisha yanayofanana na hilo neno lililoingia ndani yako. Haleluya. Ndipo unapoanza kumuona wa zamani yule, kwa sababu kuna mpya ametokea baada ya mchakato wa kukua unaoanza kwenye maisha yako. Na unahitaji kumuona mtu mpya kila siku. Uliyemuona jana, anavyoongea, anavyowaza, anavyotenda, anavyopenda, alivyo na tabia, kesho ukimwangalia ni mwingine, kwa sababu kuna kukua. Mtu wa Mungu hapimiwi. Hapimiwi. Huwezi Anageuka. Kila siku anakuwa mwingine, kila siku anapanda madaraja, kila siku anakuwa na utukufu, kila siku anakuwa na nguvu nyingine, kila siku anakuwa imara zaidi. Hawezi kupimiwa. Nilivyokuta mwaka jana, nikija mwaka huu utakuwa yule yule. Hapana. Magauni yangu yaweza akawa yale yale, lakini kuna mtu mpya anainuka kila siku. Naongea na watakatifu na kuona unakuwa katika jina la Yesu. Nasema na kuona unakuwa katika jina la Yesu. Kuja kanisani hakumaanishi kukua kwako. Wala kusoma Biblia hakutakufanya wewe ukue. Lakini unapokuja kanisani, unachokisikia unakifanyia nini? Unaposoma Biblia yako, hayo uliyosoma unayafanyia nini? Ndio mchakato wa kukua unapoanza. Kwa unapokuja nyumbani mwa Bwana, njoo na malengo. Unaposoma neno, soma na malengo kwamba kuna kitu kipya lazima kitokee na mimi nataka maisha mapya, maisha bila manunguniko, maisha bila husuda, maisha bila chuki, maisha bila vinyongo, maisha bila kukata tamaa, maisha bila hofu, maisha bila kujikataa, maisha bila hiyo hasira unayoiona inahitaji mchakato wa kukua. Unapoona kila siku fulani mbaya, fulani mbaya, fulani simpendi, fulani nini, unahitaji mchakato wa kukua. Sema, mwambie jirani yako, ninakuwa. Unavyoniona leo, kesho ni mwingine. Haleluya. Biblia inasema watu wa Mungu ni kama upepo, sio upepo Jobu. Ni kama upepo. Kwa sababu upepo huwezi kupimia, haueleweki. Unavyoutazamia ujie huku, kama hivyo walivyosema, anakuja Jobu, anakuja, haeleweki. Kakata si kakata kona gani? Haleluya. Mtu hawezi kwenda kusema nakujua sana. Yaani mimi nakujua, nakujua, ninakujua ndani nje. Huyu anayesema hivyo ndo hajawahi kujua. Haleluya. Umeniona tu kwenye incident moja nimekosea, basi ndio umenipania nakujua. Hiyo ndio tabia yako. Yaani wewe uko hivyo hivyo ubadiliki. Nataka umstue mtu mwambie nabadilika kila siku. Nabadilika kila siku. Sasa kukua ni utajiri mkubwa sana. Ukitaka kuelewa kukua kuna nguvu, angalia vile ambavyo somo la kukua laweza kufundishwa mwaka mzima. Ni unaweza kufundisha mwaka mzima, kwa sababu kukua ndio maisha ya Ukristo. Hakuna somo halifiti katika kukua. Hakuna somo. Wewe niambie somo lolote, hakuna somo ambalo halifiti. Ukitaka kufundisha imani ni kwa habari ya kukua. Ukitaka kufundisha ibada ni kwa habari ya kukua. Ukitaka kufundisha uponyaji ni kwa habari ya kukua. Ukitaka kufundisha kuishinda hofu ni kwa habari ya kukua. Ukitaka kufundisha kumtolea Mungu ni kwa habari ya kukua. Hakuna kitu utakachokisema ambacho hakiendani na kukua kwa maisha ya Mkristo. Kunataka ushikamane na kukua kwako. Ukijiona kila siku gamba la zamani linavuka baada ya gamba jipya kuzaliwa. My Jesus. Yule mtu ambaye watu hawajawahi kumuona, hawajawahi kumsikia, my God, hajawahi kuathiri. Mtu mpya anakuja kiupya, anaonekana ni yule lakini sio yule. Ana vitu vya ajabu kwenye maisha ya mtu. Sasa kukua kuna kuingiza kwenye ushirika na Mungu. Kukua kuna kuingiza kwenye ushirika Na Mungu. Tunapozungumzia ushirika, hatuzungumzii mahusiano ya kawaida. Unajua kuna mahusiano ya kawaida. Tunahusiana tu msiba ukitokea. Siku msiba ukitokea utapigiwa simu. Kuna msiba huku. Fulani anataka kuoa, utajulishwa kwamba fulani anataka kuoa, tunataka uchangie. Hayo ni mahusiano ya juu juu. Tunapozungumzia ushirika, tunazungumzia mahusiano yenye kina. Mahusiano yenye kina. Mungu alipotuzaa anataka tuwe na mahusiano yenye kina. Sio mahusiano ya juu juu. Unamfuata Mungu siku ya shida yako. Hayo ni mahusiano ya juu juu. Kwa sababu kama sio hii shida usingekuja. Mwambie jirani yako, wewe uliwahi kufika hapo? Yaani kama sio shida usingetokea. Lakini shida imekufanya unaonekana kama unamtaka Bwana, lakini humtaki Bwana na mambo yako. Sasa sikilizia shida ikiisha. Shida ikiisha. Nasema, sasa hivi ndio muda wa ibada. Na appointment. Appointment ya muhimu sana. Hii appointment ilichokwenda kuniingizia hata kanisa itafaidika. Na appointment. Leo siwezi kuja. Unakuwa busy ukipigiwa simu, mtu ambaye ulipokuwa na shida ukawa unakuja hata wakati tuliokupangia uje, unakuja kabla. Unanielewa? Leo hii unaanza kusema niko very busy. Yaani mambo yameni tight. Hata sijui nifanyeje. Sikiliza. Danieli alipokuwa hana ofisi alimaintain ushirika na Mungu. Alipopata ofisi akapewa jina kubwa, akajulikana kwa mfalme, akaonekana ni wa maana kuliko maliwali wengine wote, bado alimaintain kiwango chake. Nataka nikuone mtu wa ushirika unainuka. Kwako cha muhimu ni ushirika. Nakwambia mtu achukue chochote lakini asikuondoe kwenye ushirika wako na Kristo. Haleluya. Biblia inasema ni nini kitanitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Ni nini kitanitenga? Ni nini? Yaani huyo mtu yuko deep, yuko deep. My God. Anaanza kumention ni upanga. Upanga. Upanga hauwezi kunitenga. Ni malaika. Je, ni njaa? Je, ni watu? Ni nini? Umaskini, kusemwa, kutukanwa, kuachwa, kukataliwa, ugonjwa. Ni nini kinanitenga? Hakipo. Mtu yuko deep, amezama kwenye vini. Ndivyo ninavyokuona mchana wa leo. Hakuna cha kukutoa katika ushirika. Ushirika ni wa maana. Sikiliza. Ushirika na Mungu ukuzalishia sura na mfano wake. Ushirika na Mungu ndio unaokudhihirisha katika sura na mfano wake. Tunapozungumzia sura na mfano wake, tunazungumzia kuwa wa namna yake. Na usipate shida. Mungu ni neno. Hey, Mungu ni neno. Sasa mtu anaweza kupata shida, nawezaje nikatembea katika namna yake? Lakini Mungu ni neno. So unapoanza kutembea na ushirika na neno, ndivyo unapochukua sura na mfano wa neno. Unaanza kutembea katika namna ya neno. My God. Unapoanza kutembea katika namna ya neno sasa, kuna mambo ya ulimwengu yalikuwa yamejaa ndani yako. Sasa huwezi kutembea katika namna ya Mungu at the same time katika namna ya ulimwengu.
Kwa sababu namna ya Mungu ina nguvu, ina uwezo wa ajabu. Kwa hiyo ile namna ya Mungu inaanza kupush away, inaanza kuondoa namna ya dunia, namna ya giza, namna ya uharibifu, namna ya uovu, inaanza kuondoka. Kuna mambo ukiyatafuta kwenye maisha yako utayaona tena. Utayaona tena. Mimi nilikuwa mwoga, hata huo woga haukuniaga. Haukuniaga, sema nimetembea na wewe Lili muda mrefu, kwa heri umenishinda. Haukuniaga. Nijikuta nikiutafuta haupo, haupo. Ndivyo mambo yatakavyotoweka juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Naona namna ya kuongea kama ulimwengu iking'oka kwenye maisha yako. Sikiliza, kimbunga Jobo kilipokuja uliongea, lakini mimi niliposikia kuna Jobo anakuja, nikamwambia Jobo, ulipoinukia uangukie hapo hapo. Nikamuuliza, umenisikia? Yaani ulipoinukia ndio hapo hapo ukafia hapo hapo, yaani usiinuke. Haleluya. Unapokuwa sura na mfano wa Mungu, kuna maisha. Kuna maisha. Hata unavyoongea inadhihirisha. Una lugha ya ushindi, una maneno ya uhakika, una maneno ya kukubalika. Ukiongea watu wanasema, hebu ongea tena. Namuona anayekuwa mahali hapa. Namuona anayekuwa mahali hapa. Wewe sio panzi, wewe sio mkia, wewe sio wastani, wewe sio giza, wewe sio uharibifu, wewe sio nuksi, wewe sio mkosi, wewe sio balaa. Wewe ni sura na mfano wa Mungu, ni sura na mfano wa Mungu, ni sura na mfano wa Mungu. Acha mazingira yasikie, acha uharibifu usikie, acha mashetani yasikie, acha miungu isikie sura na mfano wa Mungu. Acha magonjwa yasikie. Hautaaibika, hautaaibika. Anasema mwenye haki wangu hata tayari hautaaibika. Wewe ni hema ya Mungu, haibebi uharibifu. Unachukua sura na mfano wa Mungu. Ndani yako kuna pendo, ndani yako kuna furaha, kuna amani, kuna utu wema, kuna upole, kuna kiasi, kuna uaminifu, kuna nguvu, kuna kibali, kuna utoshelevu, kuna nuru. Hey! Ufanani na ulimwengu, ufanani na ulimwengu. Umevuka kutoka mautini umeingia uzimani. Umevuka kutoka mautini umeingia uzimani. Fahari yako ni Kristo. Naongea na watakatifu. Takiwe kushuka mazingira yote yajue kwamba nimeingia kwenye ushirika, na cha kwanza kudhihirika ni sura na mfano wa Mungu. Unaongea kama Mungu aongeavyo. Mungu alipokuta mazingira yake ni ukiwa na giza na utupu, Mungu hakuongea kama mazingira, kwa sababu tayari alikuwa juu ya mazingira na uwezo alionao tayari ulikuwepo ili uyabadilishe mazingira. Kama ukiongea kama mazingira, ina maana mazingira hayo utayafanya yawe mabaya. Lakini unatakiwa uwe na majibu ya mazingira. Uwe na majibu. Ni kweli umekopa, umebanwa mpaka hapa. My God, unaongea nini? Uko hapo, umefikia umri wa kuolewa, hujaolewa bado, unaongea nini? Uko hapo, haujajua, una mavyeti, vyeti vimejaa mpaka umefika mahali umesoma degree ya kwanza na ya pili unayo. My God. Lakini kila unapoenda hamna mtu anakutambua. Mwingine anakuambia tungekuajiri lakini una vyeti vikubwa sana. Na Na wewe ulienda kwa unawaambia nina masters ili wakuajiri. Wanawaambia ungekuwa una masters tungekuajiri. Haleluya. Unafanya nini kubadili mazingira? Unafanya nini? Unaongea nini? Lazima udhihirishe wewe ni sura na mfano wa Mungu. Mungu akasema na iwe nuru. Na ile nuru ikabadilisha ukweli wa muonekano wa kilichokuwepo. Ile nuru iliyokuwa na uzima ndani yake ikaenda ikaua giza, ikaenda ikala utupu, ikaenda ikayapanga maji. Oh, great God. Hallelujah. Hallelujah. Mahali pakawa tofauti, panatazamika, panaingilika, panakalika, panazalisha, kwa sababu alisema alivyo mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Ni majira yako kudhihirisha wewe ni sura, wewe ni sura, wewe ni sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Usialilie mazingira. Mazingira hayaogopi kulia kwako. Walilia wengi na hawapo. Nataka nikwambie hautakuwa listed among those people who are crying. Hautalistiwa. Hakuna rekodi itakayoorodhesha jina lako kwamba na huyu naye ni mliaji. Nakwambia kama kuna majira ya kulia, lia kwa sababu Bwana ni mzuri. Bwana ni mzuri. Bwana ni mwema. Bwana ni mwenye fadhili. Bwana ni mwenye rehema. Bwana ni mwenye ukuu. Likuulize hilo. Ukiangalia matendo yake unasema Bwana, kama si wewe leo na aseme, leo na niseme, kama si wewe uliyewaangusha, kama si wewe uliyefunika kaburi, kama si wewe uliyeinua mbawa ukanipandisha, ukanihamisha, ukanipeleka, leo nafsi yangu na iseme. Watu wakuone hapo unabubujika, unalia, unalia, unasema Bwana wewe ni Bwana. Hiyo ndio portion yako katika jina la Yesu. Nasema that's your portion in Jesus name. Hallelujah. Naomba unielewe. Sura na mfano wa Mungu unakupa kuongea kama Mungu. Unakupa kuwaza kama Mungu. Unakupa kufanya mambo kama Mungu. Hautafanya kama bibi zako. Hautafanya kama babu zako. Babu zako walishindwa. Hautarudi kwa sababu wewe sio sura na mfano babu zako. Utafanya kama sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kuingia kwenye vina vya ushirika. Lakini hivyo vina vya ushirika na Mungu havitupi tu sura na mfano wa Mungu, lakini vinatufanya kuwa marafiki. Vinatufanya kuwa marafiki wa Mungu. Oh. Sijui kama uko hapo ni rafiki wa Mungu au unakuja church tu. Kuna kiwango unahitaji kuwa rafiki wa Mungu. Ni muhimu sana kuelewa. Na rafiki wa Mungu anapatikana katika mwendelezo wa kuyatimiliza yale ambayo Bwana anayaagiza juu ya maisha ya huyu mtu. Moja ya watu ambao walikuwa ni wanadamu kama sisi wakarekodiwa kwamba hawa walikuwa marafiki wa Mungu. Wa kwanza aliitwa Ibrahim. Ibrahim aliitwa rafiki wa Mungu. Nipate haraka sana. Lakini mwingine aliitwa rafiki wa Mungu aliitwa Musa. Naye Biblia inamrekodi kama rafiki wa Mungu. Tena anakuja anasema, sijawaita ninyi watumwa, nimewaita ninyi rafiki, kwa sababu mnasikia ninachokisema na kukitenda. My God.
Kwa hiyo mtu kama hujawa rafiki wa Mungu, wewe hujataka. Mwambie jirani yako, kama hujawa rafiki wa Mungu, hujataka. Lakini fursa sawa kwa wote. Kama Ibrahim alilitenda neno akaitwa rafiki wa Mungu, na wewe umeaminiwa kupewa neno mbele yako, ukilitendea kazi kwa mwendelezo, sio kwa kuchagua, sio ili liondoe tatizo lako, lakini kuyatimiliza yale yote ambayo Bwana anayasema kwenye maisha yako. Hakuna atakalolisema ukaliona gumu. My God. Mungu akamwambia Abraham, nenda, nenda hata katika nchi nitakayo kuonyesha. Ana miaka 75. Anamwambia nenda, ondoka kwa watu wa jamaa yako, ondoka kwenye mji wa baba yako, nenda hata katika nchi ambayo nitakuonyesha. My God. Unahitaji uwe umekufa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Yaani ubinafsi umeondoka, kwa sababu hapo ndo mahali pa reasoning. Yaani unaweza ukawa na argument, ukaambia Mungu, angalia, nimejenga hapa miaka mingapi? Tangu ujana wangu najenga hapa. Alafu hii miji yangu itakuwaje? Angalia Mungu, mashamba yangu yako hapa mpaka huko bondeni. Alafu itakuwaje? Alafu mimi ni mtu mzima, ni yeye ungeniambia unanipeleka Mtwara, lakini nitakuonyesha. Sasa mtu anaitwa rafiki wa Mungu hakuwa hata na swali, alijibeba akachukua vya kwake, mke wake na Lutu aliyeng'ang'ania kwamba na mimi naenda na wewe, akamchukua, wakaenda wasijue waendako, Bwana atamuonyesha. Hey, kuwa rafiki wa Mungu ni kuwa mtu wa kufuata maagizo. Mpe Bwana sherehe na sifa. Sio mtu kukimbilia maombezi. Mtu akumwagiwa mwagiwa maji, unamwagiwa maji tu, unapuliziwa sijui mdomoni, matumboni, wewe unamwagiliziwa. Tunachelewa. Tunahitaji kuwa rafiki wa Mungu. Hatuhitaji kufanywa vituko. Alafu ukishapata hayo yote unakuwa rafiki wa Mungu. Kuna mmoja asubuhi akawa ananiambia, anasema mama, nilipoanza kujenga nikauliza rafiki zangu, naanza kujenga sasa hapa chini, kabla sijaweka tofali niweke nini? Wakasema zamani tulikuwa tunawekaga ilizi. Akasema sasa hivi ilizi sina, niweke nini? Wakamwambia baada ya ilizi dumbukiza Biblia. Yaani ili Biblia ili niliweke sasa ndo lianze ti. Alafu Mungu eti Mungu yupo. Unajua tunachekesha. Hamna kitu kama hicho. Neno lilonalo ndani ndio neno litakuwa msingi wa msingi wako. Ufuate agizo hata moja la Mungu. Alafu wewe umejipangia tu mwenyewe kwamba Biblia haijaandika kwamba tukianza kujenga nyumba tuchukue Biblia hili lilochapishwa kule kwenye kampuni ya nani liwe tofali la kwanza. Unajua ni vituko. Na hii yote ni kwa sababu watu hawataki kukua. Akasema nilivyoona wameniambia niweke Biblia nikakataa. Akaja kwangu. Nikaambia hivi, Mungu alipotaka kuziumba mbingu na nchi akuchukua kitu akaweka. Alisema. Na wewe sema, lile neno ni roho.
Litaishi kwenye nyumba yako milele. Sema neno. Lakini hausemi neno la kutoka kitabuni. Sema neno linalokaa kwenye roho yako. Likiwa humu linakuwa andiko. Likikaa hapa linaitwa roho. Roho huisha, lakini andiko huua. Waulize Mafarisayo, walikuwa na maandiko, lakini uharibifu wote ulikuwa unakaa kwao. My God. Ni wakati wa kuelewa watu wa Mungu. Neno la Kristo na lijae kwa wingi, na likae kwa wingi kwenye mioyo yetu, katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, huku tukimwimbia Bwana kwa tungo na kwa tenzi rohoni mwetu. Haleluya! Na hiyo ndio ishara ya mtu anayekuwa kiroho katika jina la Yesu. Mpe Bwana sifa na shangwe. Kwa cha pili, unakuwa rafiki wa Mungu. Ni muhimu sana kuelewa rafiki wa Mungu. Sasa huyu rafiki wa Mungu anaanza kutembea na Mungu. Naongea tu wa Mungu. Rafiki wa Mungu anaanza kutembea na Mungu. Kwa hiyo popote ulipo, vyovyote ulivyo, kwenye mazingira ya hali yoyote, Mungu ataonekana pamoja na wewe. Ukisoma maandiko utaona kuna siku ambayo Mungu alikuja kwenye maisha ya Ibrahim. Ibrahim wakati amekaa kwenye mti, alikaa kwenye mti, Biblia ndio inavyoongea, akaona watu watatu wanakuja. Lakini Ibrahim alipoangalia hakuona ni watu, alimwona Mungu ndo anakuja. Akampokea Mungu anayekuja. Lakini walikuwa ni watu watatu. Sasa kwa experience ya kutembea na Mungu akapata ufunuo kwamba hawa sio watu, huyu ni Mungu. Akaelewa katika ufunuo na katika uhalisia kwamba huyu ni Mungu, akamkaribisha. Haleluya. Alipomkaribisha walikuwa watatu, akaandaa chakula. Wale watu wakala, wakafurahi, wakaanza kuondoka. Wakiwa wanaanza kuondoka, wakamwambia, yuko wapi Sara? Yuko wapi Sara? Kwa kuwa mwakani wakati kama huu Sara atapata mtoto, atamuita jina lake huyo mtoto Isaka, maanake kicheko. Sara akacheka wakati anasikia, akacheka. Bwana akamuuliza, umecheka? Sara akasema, sijacheka. Lakini Bwana kwa rehema, oh my God, alikuja kwenye maisha ya Ibrahim rafiki yake ili kumtendea mema zaidi ya mema aliyokuwa nayo. Na Ibrahim akatambua huyu ni Bwana amekuja, akampokea. Oh my God. Naomba unielewe. Mungu huyu huyu alipotoka pale na utatu wake akaelekea Sodoma. Maana alisema, nikiwa mbali nimeiona Sodoma imejaa uovu, lakini sitaihukumu. Ngoja niende karibu. Ngoja niende karibu nione kama huo uovu ndivyo ulivyo. Alipoingia Sodoma, akaingia kwenye nyumba ya Lutu. Watu wa Sodoma wakaanza kumwambia Mungu, hawaoni kama ni Mungu. Wanamwambia Lutu, watoe hawa watu, watoe hawa watu, wafanyizie, watoe, watoe, watoe. Ndipo Mungu akauona ule uovu aliouona mbali, kumbe ndivyo ulivyo. Kwa Ibrahim aliyejua kwamba ni Bwana, aliacha mema. Alipoenda Sodoma, pale ambapo hawamjui Bwana, maangamizi yakaja. Hivi naanza kuongea. Nataka uone kutembea na Mungu ni mchakato. Ni mchakato, na usikubali mpaka tatizo Ibrahim hakuwa na mtoto, lakini alikuwa anatembea na Mungu, alikuwa anaenda naye. Siku Mungu anamwambia Ibrahim, nimekufanya kuwa tunu, nimekufanya kuwa nguvu, wewe ni thawabu yangu, wewe ni utajiri wangu. Ibrahim akasema, ni kweli nina mengi umenipa, lakini Bwana, huyu Eliezeri ndiye atakayerithi. Bwana akasema, hapana, sio Eliezeri mtumwa wako, atakayerithi ni mtoto wa viuno vyako atakayezaliwa na Sara, huyo ndiye atakayerithi. Sasa unamuona Ibrahim anaongea na Mungu, anatembea na Mungu, anaenda na Mungu. Oh my God, naiona hiyo portion kwenye maisha yako ya kutembea na Mungu katika jina la Yesu. Muda hautoshi, lakini kuna wakati Sodoma na Gomora walipata shida. Mataifa matano yenye ujuzi na nguvu yakaivamia Sodoma, yakaivamia Sodoma, kwamba hakuna kilicho halali kitakachosalia juu ya Sodoma. Kuna mtu akainuka akaenda kukimbilia kwenye maisha ya Ibrahim, akamwambia Ibrahim, Sodoma na Gomora haipo kule ambako ndugu yako anaishi, kule hapapo tena, kwa sababu sio taifa moja linalovamia Sodoma, bali mataifa matano. Ibrahim aliposikia hayo, si ana Bwana, si ana Bwana anatembea naye, akachukua wafanyakazi wake 318. Sema 318. Sasa ukipiga mahesabu watu 318 na wafalme watano wenye majeshi yenye silaha za vita, tena walio wajuzi wa vita, utakuwa kama mtu unayecheza mbele yao. Lakini hawa watu 318 hawakuwa kitu katika jeshi la Ibrahim, lakini Bwana aliwaweka mbele ya hawa watu waliokuja kupigana na Sodoma, aliwaweka ili wawe mtego, kwa sababu lile jeshi lilokuja la mataifa matano wakasema, yani wametuletea vijana 318. Wakarelax, wakasema hapa hamna vita, ni vituko tu. Biblia inasema watu 318 ni walipiga, wakanyang'anya. Mfalme wa taifa la kwanza akanyang'anywa kila kitu, wa taifa la pili kanyang'anywa kila kitu, mpaka taifa la tano wakawa hawana kitu. Ibrahim akateka nyara zikazidi, akakusanya utajiri wote wa mataifa matano. Sio kwa sababu ya wale watu, Mungu ndiye alikuwa akipiga. Oh, sijui naongea. Nakwambia wewe hauna vita. Vita ni ya Bwana. Nakwambia wanaoinuka ili wakule nyama, hailiwi nyama ya mtu. Nakwambia hautakaa chini, hautaelemewa, hautakata tamaa, maana vita ni ya Bwana. Hawatajua nini kinawakimbiza, hawataelewa nini kinawatokea. Uliza wakati wa Joshua. Joshua ameenda vitani, Mungu ndo anapigana. Mungu alipoona vile Joshua alivyokaa mkao wake, akasema sasa naangusha mawe. Yaani hao maadui wakaona kuna mawe kama mvua yananyesha tu, yananyesha. Maelfu na maelfu wakaanguka, na Joshua na jeshi lake wakahesabiwa kuwa washindi. Na kuambia vita sio yako, tembea na Bwana. Haleluya. Biblia inasema silaha za vita vyetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hakuna silaha ya mwilini inayoweza kuangusha ngome. Ngome ni uzio mkubwa, ni uzio mkakati, sio uzio wa kawaida. Hauondolewi Lakini Bwana akiwa katikati, ngome ni nini? Bwana akiwa katikati, uzio ni nini? Bwana akiwa katikati, oh my God. Uiulize Yeriko iliyozingirwa na ukuta, wajikuta hamna ukuta kwa sababu Bwana alikuwa katikati yao. Naongea na watakatifu. Uko salama sana. Natangaza uko salama sana. Uko salama sana. Ibrahimu akaona mataifa matano yote hayapo. Hayapo. Oh my God. Hao waliokunjia kwa njia moja wametawanywa kwa njia saba hata sasa. Nakwambia waliokukamia hawapo tena. Hawapo tena. Farao na jeshi lake wameangamia. Hautakaa uone utukufu wao, kwa kuwa Bwana ameamuru, Bwana ameinua kipimo, Bwana ameinua sababu, Bwana ameinua silaha. Usiogope. Hayo ni maneno kwenye Biblia yako. Yako hayo maneno 365 yakijirudia. Ina maana kila siku Bwana anakuambia usiogope, niko pamoja nawe. Mimi nilipokuwa natafakari, Mungu akiniambia tu niko pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia, huwa napata mshtuko. Kwa sababu ni neno kubwa mno kwenye maisha yangu. Nataka nikwambie uko salama. Uko salama. Tena uko salama. Unahitaji kumpenda Mungu. Sasa Ibrahim akaona kwamba ni Bwana amepiga, ni Bwana amenipa nyara zote hizi, ni Bwana amewaondokeshea maadui hawa, ni Bwana amewaharibu, haikuwa mimi. Amekusanya nyara. Muulize jirani yako, unajua nyara ni utajiri wa mateka. Lakini sasa kwa Ibrahim hakupata hizo nyara kwa nguvu zake. Akiangalia nyara hazihesabiki. Ni uwanda umejaa nyara, ni uwanda umejaa nyara, utajiri wa kila namna. Kuna dhahabu, kuna mifugo, kuna mafarasi, kuna mangamia, kuna utajiri wa watumwa. Amekusanya nyara. Haleluya. Akasema moyoni mwake, huyu ni Bwana aliyenitendea haya. Sasa tusome maandiko. Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20 mpaka 24. Bwana asifiwe. Mfalme wa Sodoma akamwambia Ibrahim, nipe hao watu. Ai. Haleluya. Yaani uko njiani, uko nyumbani, ofisini. Mtu mwingine mwenye ofisi yake akiona ustawi wa ofisi ya mwenzake anamwambia, Bwana, nikupe nini? Nipe tu huyu mtu, nipe tu huyu mmoja. Yaani wewe hapo, nipe huyu, huyu ni mali, nipe. Na ukagombaniwe katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu mfalme wa Sodoma hakujua kwamba ile vita ilikuwa ni ya Bwana, akajua wa vijana. Hata angepewa hao vijana asingekipata kilichotokea, kwa sababu alikuwa Bwana anafanya kwa sababu ya urafiki wake na Ibrahim. Naongea. Ibrahim alipoona nyara zote hizi, utukufu wote huu, nguvu zote hizo, wale maadui wamekimbia, hawapo, akasema hapana, lazima Bwana apate sehemu yake. Haleluya. Lazima Bwana apate sehemu yake. Ni kitu gani kilikuwa ndani ya moyo wa Ibrahim mpaka Ibrahim akaona ndani yake kwamba amtolee Bwana sehemu ya 10 katika nyara zote alizozipata? Ni kitu gani kilikuwa ndani ya Ibrahim? Cha kwanza, kwanza Ushindi wake na nguvu zake na yote aliyokuwa nayo. Hivi naanza kuongea. Ibrahim ilipozaliwa hali ya kumtolea Mungu sehemu ya 10, ndani ya moyo wake alimchukua Mungu ndiyo chanzo cha yeye kuwa na yale yote. Sijui ulionayo chanzo chake ni nini. Muulize jirani yako, wewe ulionayo sijui una nini? Mungu anatuambia tumheshimu kwa mali zetu. Kwa lazima uwe na mali. Oh my God. Hebu mwambie jirani yako, hebu nipe kidogo hints za mali zako. Kwa sababu lazima uwe na mali. Mbona jamani mnakuwa wadogo, hamna mali. Hamna mali. Biblia inatutaka tuwe na mali mengi. Imegeuza Kiswahili, haitaki kusema mali nyingi, inasema mali mengi. Na lazima uwe nayo mali mengi, lakini hayo mali mengi yanatoka wapi? Maana kama pumzi ni Bwana amekupa, ungekuwa hiyo pumzi ni kama luku. Haya. Anasema jamani, luku imeisha. Luku imeisha. Unalala siku 3 siku 4, luku imeisha. Lakini Bwana kila siku, yani pumzi hata umuulizi. Umuulizi, yani unayo tu. Unayo tangu Januari, wewe unayo tu. Hata siku moja haijakata, wewe unayo tu. Ujue ndio chanzo cha kuwepo kwako. Akaangalia nguvu alizonazo, akaangalia mawazo ya kupanga vita, akaangalia utiisho alionao, akajiona ukweli kabisa kama mimi yani aondolewe Mungu afu nibakie mimi, hamna kitu kinatokea. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, yani akitolewa Mungu, hebu niambie unavyobaki hapo. Uchi si uchi, utupu si utupu, aibu si aibu. Mpigie Yesu makofi. Akaangalia ni Bwana ndiye aliyempa watu sahihi. Ndiye aliyempa watu sahihi. Watu wanaofanya kazi za mifugo, wanaofanya kazi za kupikia, wanaofanya kazi za kufulia. Leo nawaambia jamani, vita ndio hii, jipange. Si mtu anasema jamani mimi kazi basi. Lakini wale watu wakaacha kupika, wakaingia vitani. Akasema hata utiisho wa kufuata anachokisema, wamekamatwa na uvuli wa Bwana. Akaona Bwana ndio chanzo cha mimi kuwa hivi. Bwana, my God, hebu jiambie mwenyewe, hivi nilivyo ni Bwana. Unanielewa? Akasema nitamletea sehemu ya 10 kwa kuwa yeye ni chanzo. Pili, ndani yake pakajengeka. Hivi kama kumheshimu Mungu, nitamuonyeshaje kwamba namheshimu? Ninampa enzi anayostahili na ninamweka mahali pa kwanza. Hebu tusome maandiko. Tusome maandiko. Fungua Mithali 3 mstari wa 9. Mithali 3 mstari wa 9. Umefika mtakatifu? Tutaenda kusoma. 1, 2, tusome. Bwana asifiwe. Jamani, Mungu Hatuendi kumwambia shikamoo, shikamoo Mungu, shikamoo, shikamoo, shikamoo Mungu, shikamoo kubwa, shikamoo Mungu, shikamoo, shikamoo. Mungu haelewi shikamoo. Shikamoo hata hivyo sio heshima. Mtu anaweza kuambia shikamoo na anakung'onga. Message sent. Hallelujah. Anatuambia muheshimu Mungu kwa mali zako. Unavyompelekea Mungu mali zako ni kumuonyesha unampa enzi, utukufu, heshima. Unamweka mahali pake, anastahili kupokea haya, kumuonyesha wewe ni kila kitu kwangu. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtumishi wa Mungu Abraham akasema, nataka kumuonyesha Mungu na muheshimu, nitampelekea sehemu ya 10 ya nyara na utajiri niliyoupata kwa nguvu zake. Kwa sababu ni yeye anayesema, anayetuambia yeye Bwana ni mtendakazi pamoja nasi. My God. Yaani unapoenda watu wa Mungu, hatusemi nikija kanisani Mungu yuko pamoja na mimi. Yaani ukienda ofisini kule anafanya kazi na wewe. My Jesus. Ndio maana Daniel walianza kumzungumzia roho bora aliyekuwa anafanya kazi ndani yake. Alikuwa na uwezo wa kufanya kazi, mfalme anachanganyikiwa kwamba hii excellence, haya majibu, the way anavyotatua mambo, the way anavyoweka mambo, mfalme akaanza kufanikiwa vile ambavyo hajapata kufanikiwa. Akachukua kazi za maliwali wengine wote akaziweka mezani kwa Daniel, mtu mwenye roho bora. Kwa hiyo mafanikio ya Danieli sio yeye, ukimtoa roho na yeye ni mshindwaji tu kama wengine. Kwa Abraham akasema, lazima nikuonyeshe na kuheshimu, kwa sababu ni wewe uliyesababisha, nakupa heshima. My God. Kwa mtu anayetoa zaka, mtu anayetoa zaka kwanza anamuonyesha Mungu yeye ndio chanzo. Pili, Mungu anapata heshima kwa kuwa yeye ndio kila kitu kwenye maisha yake, na haya yote aliyoyapata ni Bwana. Kwa hiyo mtu ninapomletea Bwana, ninamwambia wewe na kuweka kileleni, wewe ndio sababu, nakupa heshima. Mpe Bwana makofi. Mpe Bwana makofi. Cha tatu Abraham alichokuwa nacho ni penzi. Hata kumuonyesha Mungu nakupenda. Unajua penzi ni kitendo. Kama niliwapa siku moja mfano, mtoto nilimpa biskuti boksi. Nilipoenda nikamwambia naomba. Mtoto akachukua biskuti moja akakata nje pembezoni mwa ncha akanipa. Jamani, kupenda ni kitendo. Hata Yesu alipotupenda alitenda kudhihirisha anatupenda. Akaenda msalabani kulipa gharama ya deni kubwa tulikuwa tunadaiwa, ambalo hata ungechukuliwa ukauzwa, familia yako ikauzwa, na vyote ulivyonavyo vikauzwa, bado usingeweza kulipa deni. Yeye akiwa Mungu, deni ilikuwa, my God, lazima atoe damu yake, na Mungu ni roho, hana damu. Ilibidi atafute mwili, ajitafutie mwili, aje duniani, akae mahali pa mtumwa, aende msalabani, aaibike, ili akuonyeshe nakupenda. Hivi ndivyo ninavyokupenda. Na kila mmoja hapa anaelewa nimependwa na Mungu. Kila mmoja anaelewa. Sisi tunafanya nini? Tunafanya nini kuonyesha tunampenda Mungu?
Tunafanya nini? Umewahi kutoka na kusema alivyonipenda, acha nijitoe na wengine waijue njia ya kumpenda. Ngoja nikawalete watu kwa Yesu. Hiyo ni kitendo kinachodhihirisha nampenda Mungu. Abraham akasema nimepata haya yote, lazima nionyeshe nampenda. Akasema hapana, acha nimtolee 10% ya yote aliyonipa kuonyesha tu nakupenda. Ukumbuke Abraham akumtolea Mungu fungu la 10 kama sheria. Sheria haikuwepo. Soma mstari wa 14, sheria imeanza huko kwa Musa. Hapa hakukuwa na sheria. Ibrahim alikuwa anaishi kwa imani. Ni hivi naongea? Lakini kingine alichokuwa nacho Ibrahim moyoni mwake ni kumpa Mungu sifa. Alitaka kumsifu Mungu. My God. Unajua mara nyingi tunakariri kwamba sifa ni kumwambia tu Mungu maneno. Wewe muumba wa vyote, mianzo na misho ya dunia ni kazi yako Bwana. Asante kwa sababu, haleluya, hata miti Bwana inakushangilia, inakupa sifa, wewe uliyeipa uhai. Nakusifu Bwana. Hata mawingu yanatembea, yanatangaza sifa zako. Hata jua nashirikiana na mimi Bwana kusema matendo yako na kusifu Bwana. Sawa, umesifu sawa. Lakini sifa haziko tu kwa aina moja. Hata ninapotoa fungu la 10 ninamsifu Bwana. Kwa nini? Namwambia Bwana wewe ni mkuu kwa sababu wewe ni chanzo changu. Kwa ninapotoa fungu la lenyewe ni sifa kwa Bwana. Haleluya. Unaweza ukaja hapa hata sifa yenyewe usifu. Hata sifa yenyewe usifu. Ubarikiwe milele, fadhili zako ni za milele, utukuzwe, umetenda mema. Hey! Oh! Ubarikiwe milele, fadhili zako ni za milele, utukuzwe, umetenda mema. With the attitude. Ubarikiwe milele, fadhili za wigi lake nayo lile, fadhili zake milele. Sasa ndo nini kaja kachelewa? Tukuzwe. Naenda chooni. Ibrahim alimsifu Bwana kwa kumtolea sehemu ya 10. Sasa hebu tuangalie napomalizia, nini faida? Nini faida ya kutoa zaka? Ya kwanza, utasomaga mwenyewe kwenye kitabu cha Malaki sura ya 3. Soma hapo mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Kitabu cha Malaki, sasa hivi sina muda nacho. Faida ya kwanza, Mungu umpinga alaye. Mungu umpinga alaye. Unajua tunajua kukemea eh? Haleluya. Yaani hapo ukimpa mtu kukemea utashangaa. Watu wanajua kukemea kuliko kusifu. Tukianza kwa jina la Yesu. Sasa mtu ajui kwamba nikisema nakata, nikisema naharibu, nikisema navunja, nabomoa, na seta, na yeyusha, na shusha, ni kama nazungumzia neno moja. Basi vile kubadilisha badilisha zile maneno Nashusha, nabomoa, nasambaratisha, navunja, nakatakata. Basi mtu unajiona unaenda. Hapo vile wenyewe vinakuangalia tu. Biblia inasema kuna kitu kinaitwa alaye. Mungu umpinga alaye anayebungua. Kubungua, anayebungua mazao yako kabla hayajaiva. Mimi nyumbani kwangu pale na mchungwa. Mchungwa mmoja huo ni mchungwa dhaifu. Wenyewe kabla hujaivisha machungwa yote utayakuta yako chini. Yote yako chini. Sasa unashangaa kile kinachoshikilia tunda ndo kimeoza. Yaani kabla haijaiva, kwa sababu kuivisha chungwa chini ni kula ukakasi. Au tayari ya machungwa. Ingekuwa embe ungesema ungejitahidi, lakini chungwa kakasi. Niulizie ganzi yake. Ukionja tu unasema asanteni. Nawashukuru, Mungu awabariki. Mungu anasema nampinga alaye, wadudu wanaokula na kushambulia mazao yako wanabungua mbegu. Mungu anasema nawapinga. Sasa sisi hatuna mbegu, hatuna matunda. Unasema matunda yako yataangushwa kabla hajaiva. Unasema sina matunda. Mbegu zako zinaliwa ukiwa umeziweka kwenye hifadhi kabla hujaziuza au kabla hujazisaga. Sina mbegu hata moja. Lakini hapa nazungumzia mapato. Mapato. Mifumo ya awali ilikuwa ni ya kilimo, ilikuwa ni ya kufuga, lakini sasa hivi tuna mapato. Hata mapato yana namna yanabunguliwa. Yaani ukiamka asubuhi hivi unaenda kuangalia, unachukua pasi hivi, kumbe nguo ni ya nylon, wewe huku umeweka cotton. Sasa ukaenda moja kwa moja chwa, nguo yako umeinunua wapi? Mariedo. Laki ngapi? 5. Sasa ndio ukaika hapa kwa mbele kwenye hapa pa. We. Ndivyo anavyobungua hivi. Laki 5 yote imeondoka fyu, hata ukiweka kilaka haikai. Hali ishakuwa tete. Ukienda sasa kwenye kuka yako mahali unapikia, unakuta tayari kumbe ndani una mifugo isiyo halali inaitwa panya. Wameenda wamekula nyaya zile nyaya. Ukiweka hivyo unasema ngoja nisubiri dakika 5 hapa itakuwa tayari. Uwe. Ukiangalia hamna kitu. Kumbe waya zote zishaliwa zote, jiko haliwaki. Ndivyo anavyobungua. Unanielewa? Umemwambia kijana nilimie limie, nilimie limie hapa, nilimie limie hapa. Kijana analima, kumbe hajui kwamba hapa kuna bomba. Alipofika mahali pa bomba akasema, muda na wenyewe unaisha. Akapiga tu, bomba yote mwa. Inabidi uje fundi hapo, hela imeenda. Ndivyo anavyobungua. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kazi zangu, mali zangu zinalindwa. Kwa hiyo Mungu huwa anamzuia alaye. Haleluya. Huyu alaye hatumzuii sisi, anazuiwa na Mungu, ni mkono wa Mungu. Ina maana hiyo sehemu ya 10 unayoitoa huinuka kuwa silaha, huinuka kuwa kinga juu ya maisha yako. Adui anapokuja anapingwa kwa hicho ulichokitoa kwa Bwana kama sehemu ya 10. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Unaweza ukawa unaelewa kwamba ni kukemea tu, lakini kuna uharibifu hautaondoka kwa kukemea.
Unajikuta unapoteza, unapoteza, unakuwa na hela kama unaweka kwenye mfuko uliotoboka. Haieleweki. Mtu unaweza ukapata milioni 5 lakini wiki moja zilivyotumika huna maelezo. Huna maelezo. Bwana asifiwe. Cha pili, faida ya pili. Uko vizuri, nakwenda kumalizia sasa. Oh, great. Mungu huachilia neema ya kuwa na mali mengi. Mungu huachilia neema ya kuwa na mali mengi. Bwana anataka urafiki na sisi. Anataka kutembea na sisi. Ni majira ya wewe kumuona Bwana kwa macho. Tufike mahali kina Ibrahim walitembea, lakini wako watu wanaotembea na Mungu sasa. Nasema lazima tuwepo watu tunaotembea na Mungu sasa. Mpe Mungu nafasi yake. Mpe Bwana sehemu yake. Unajua Mungu ikiwa ni mtendakazi pamoja na sisi, lazima uone kwamba anastahili kupata sehemu yake ili ufalme wake ujengwe. Kwa hiyo usizuilie, kwa sababu hiyo sehemu ya 10 sio mali yako, ni mali ya Bwana, ni halali ya Bwana. Usile kilichowekwa wakfu. Nenda kamuulize Akani akwambie. Haleluya. Mpe Mungu makofi na sifa. Mpe Bwana sherehe. Namuona mtu anayekuwa kiroho. Namuona mtu anayekuwa kiroho. Namuona mtu anayekuwa kiroho. Namuona mtu anayekuwa kiroho. Mpe Bwana sauti ya sifa.